Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Konde boy na Wizi, country Wizi, Konde boy na Wizi, country Wizi.
It's two kids.
Leo ni Jumatatu nyingine ambayo tumeamua kujikita kitaani kuongelea masuala mbalimbali yanayo face Tanzania na maisha ya wananchi kiujumla. Leo tuko na kipindi cha Story Kitaani na leo tumetembelea kitaa cha Bugarika ambapo hapa kwa mbali naona kama kuna vijana wamekaa wanapiga story. Mambo zenu jamani?
Poa tu sasa, niambie.
Fresh wazima?
Cha zima. Mambo yako?
Nawaona poa.
Karibu kijiwe chetu hichi.
Asante.
Tuko kwenye kijiwe cha Michael hapa.
Hiki kijiwe kinaitwaje?
Kijiwe kinaitwa kwa Michael Betting hapa.
Kwa Michael Betting.
Naam, karibu sana.
Kwa hiyo nyote ni wenyeji wa kitaa.
Wenyeji wote hapa na ni wazaliwa pia.
Wazaliwa hapa ni kwa Michael almaarufu kwa Bomba la Dezo.
Okay.
Hapa ndio Bomba la Dezo Bugarika.
Okay, kabla ya yote ningependa kujua kwanza timu Wasafi ni wangapi hapa? Wasafi.
Wasafi. Mimi timu Wasafi.
Kaka hapo timu?
Mimi sina timu.
Kwa wewe Alikiba, Diamond wote twende.
Amna, yani mimi muziki utakaotoka na support.
Kaka yangu hapo.
Da Kiba.
Kiba. Wewe?
Mi Wasafi.
Wasafi. Kwa hapa tuna timu Kiba na timu Wasafi. Tuko mixture.
Aha.
Okay. Sasa kuna hii sakata linaendelea sasa hivi kuhusu Harmonize alivyotoka Wasafi. Sitabagua kwamba huyu ni timu Kiba nisimuulize, huyu ni timu Diamond, hamna. Nitauliza wote kwa ujumla. Nataka nisikie maoni yenu wote, mnalitafsiri vipi, sawa?
Okay, kuhusu Harmonize kutoka Wasafi.
Yeah. Kwa hiyo wewe kama wewe kakaangu, yani unachoona, yani unavyoona Harmonize amefanya kitu sahihi au hakufanya kitu sahihi?
Na yeye yuko sawa.
Kivipi?
Yuko sawa kwa sababu yeye kashakuwa bila jitegemea, sio muda wote akae sehemu moja.
Lakini inaonekana kama alivyotoka, yani haiko kwenye ile, yani mkataba wake kwanza ulikuwa usemi hivyo kwanza.
Ndio.
Yeah. Alafu inaonekana sasa hivi hawana maelewano mazuri na wenzake. I mean wakina Diamond, wakina Mbosso. Wewe unahisi tatizo ni nini?
Hapo tatizo, yani kimziki, tatizo hapo ni kwamba mtu ameona yani afanye mambo yake peke yake kama yeye ajitegemee. Sio lazima muda wote yuko nao.
Okay. Aya. Twende kwa team Kiba. I mean team Diamond, eh?
Wasafi basi.
Okay.
Mama.
Watu wanasema kwamba Harmonize alivyotoka, lakini still Harmonize anafanya vizuri kuliko Diamond. Hii ina ukweli wote?
Hapana, hapana. Hapana, kwa sababu gani? Siku zote sikio waga lizidi kichwa. Yaani sijawahi kuona hata siku moja kwamba sikio likazidi kichwa. Ila tunashukuru Mungu sababu kama katoka, yeye acha atoke. Lakini bado baba atabakia kwa baba na mtoto atabaki kuwa mtoto.
Oh, anasogea.
Sio dhambi kwa mtoto kutoka. Maana hakuna baba ambaye anazaa alafu akabaki kwa mtoto anatoka anabaki pale pale.
Mtoto wako kapotea.
Lakini mtoto ukizaa lazima akue, atambae, afanye shughuli zake. Lakini kuna utaratibu wa kutoka nyumbani.
Kwa wewe kama yeye kibinafsi hujafurahishwa na kitendo alichokifanya Harmonize.
Kwa mimi sijapenda.
Kwa nini unahisi hujapenda yani?
Sijapenda kwa sababu ni mtu ambaye bado alikuwa anahitaji akue. Bado baba anataka kumlea.
Akuwe mara ngapi?
Yaani sister iko hivi. Unaweza kuwa umekuwa umeota ndevu lakini bado hujapanuka.
Yaani hajapewa urithi.
Hujafika ile hali ya kujitegemea.
Kabidhiwa urithi.
Toka nyumbani kwa ridhaa ya wazazi. Bana, mimi natoka naenda kujitegemea. Sio umetoka kuna shida. Aidha umekosana na baba, aidha na mama. Toka kwa amani. Unaona kama jinsi unavyoona sasa hivi kwenye mitandao. Watu wanazungumza hivi, wanazungumza hivi. Hata kwa wewe dada unaona ametoka sawa alivyotoka pale. Yaani mimi kama mimi ni mshauri mdogo wangu Harmonize. Maana tumeshuhudia mwenyewe hata nyimbo yake ameimba kule alikotoka, nani aliyemshika mkono akamvusha pale. Kama ni muungwana arudi nyumbani. Arudi nyumbani, atoke kwa amani, apewe baraka, atoke aende kama nia ni kutoka. Sio hivi alivyotoka. Sijui unanielewa vizuri dadangu?
Nimekuelewa.
Okay.
Kakaangu hapo na wewe umesema ni timu Wasafi. Okay, wewe unalizungumzaje hili swala?
Mi sijafurahisha kuondoka. Kuondoka wampe baraka kwamba sasa hivi anatakiwa uondoke bana, ushakamilika.
Sasa Baraka, yani sioni kama kuna uhitaji wowote mpaka Diamond aseme kwamba sasa hivi unaweza kuondoka. Yeye ameona yeye kama yeye anaweza. Sasa kwa nini asitoke?
Kaondoka kwa shindikizo labda la mke wake.
Unahisi mke wake amehusika katika hilo?
Amehusika.
Kivipi?
Si ndio kamshawishi aondoke.
Ulikuwa wakati anamshawishi?
Mambo ya kitandani bana, inawezekana kawashika bana, kaambia tuondoke.
Okay, kwa hiyo neno la kumshauri in case labda siku moja Harmonize akiona interview, unataka kumwambia nini?
Kumshauri nitakiwa aende kwa blaza aombe msamaha, arudi Wasafi wamkabidhi kabisa kama anataka kuondoka, lakini alivyoondoka sio vizuri.
Kakangu hapo, maoni yako ni yapi? Wewe unaona alichofanya ni sahihi au sio sahihi?
Kwanza Harmonize amefanya makosa kuondoka Wasafi.
Ungemuuliza kwanza.
Kwanza cha msingi ukizingatia Diamond kamlea, kamtoa. Leo hii anakuja kujitoa Wasafi, anaona ameimprove. Cha msingi arudi nyuma, afikirie alikoanzia, afikirie alimetoka wapi, arudi Wasafi akae na bwana mkubwa. Kwanza yule bwana mkubwa ukizingatia anapenda vijana, anatoa vijana, hajawahi kufanya vitu vibaya kwa vijana.
Manjwele
Mimi nasemaje, Diamond yuko vizuri, Wasafi wako vizuri,
wa WCB inahusika
WCB
ila huyu alichofanya amefanya makosa makubwa sana.
na wewe baba.
Arudi Wasafi akae nao chini, waambie wapi tumekosa.
yuko wapi? Njoo basi.
Kawaida watu wanakosana, sawa? Watu wanakosana, wanashauriana, bana, tumefanya hivi, turudi kwenye mstari. Lakini ukiangalia Harmonize yule, tuseme ana kiburi, labda zile pesa alizozipata, sawa? Diamond mbona hafanyi kiburi? Akienda kwenye show anapiga show kama kawaida, hatufanyii kiburi. Ukiangalia Wasafi wako vizuri, ila Harmonize anajitoa, sijui ni kiburi cha pesa alizozipata, vichenchi chenchi, sawa?
Oa.
Zogo.
Umeelewa dadangu? Arudi Wasafi aombe msamaha.
Lakini watu wengi wanasema Harmonize alivyotoka Wasafi kuna uwezekano akadrop, yani akashuka chini. Nyewe mnahisi hiki kitu kitatokea?
Inawezekana ka drop kweli.
Kwa nini? Kwa sababu kama ni hela anazo, kama jina analo, kwa nini adrop?
Hela nazo
Anazo, Harmonize ana hela.
sio za mke wake.
Yaani huyo mkomalewa mke wake. Eti kaka unahisi hatoshuka?
Eti kushuka kimziki, mimi naona atapasua zaidi.
Eh.
Yuko sawa.
Kwa nini?
Harmonize hapasui.
Yuko sawa.
Wewe kwa nini unasema Harmonize apasui?
Anajiweza. Mimi nahisi anajiweza.
Njoo mwanangu, njoo na wewe.
Eh bana, hebu njoo mshikaji wangu, njoo. Njoo basi rafiki yangu.
Harmonize hapasui.
Anajiweza.
Kuna watu wamesema alivyotoka ataendelea kupasua, kuna wengine wanasema kwamba atashuka kimziki. Tumejadili, tumeona kwamba hakufanya vizuri kutoka WCB. Sawa, hiyo inajulikana kwamba ametoka bila ridhaa ya huyo Diamond Platnumz. Lakini wewe unahisi mziki wake, jina lake, hela alizonazo, wewe unahisi ipo siku Harmonize atashuka kimziki?
Kushuka lazima ashuke.
Wewe unahisi ni kwa nini lazima ashuke?
Kwa sababu sehemu alipokuwa ni kampuni kubwa. Sawa. Na huko anakokwenda sidhani kama atatusua.
Lakini tunaona anafanya collab na watu wengi wa nje.
Hizo collab zote bado zina mizizi huku. Sawa, kwenye management ya zamani. Tunaona vizuri. Lakini tumeshawaona wasanii wengi. Sawa, ambao walikuwa kwenye lebo zao na sasa hivi wako sehemu zingine. Huku waliko washaferi. Sawa. Umeona? Kwa mfano Rich Mavoko. Sawa. Sio muziki ule ambao alikuwa anafanya akiwa wapi? WCB.
Lakini Mavoko hakuwa na ile collab ambayo, yani hakuwa na jina kwanza kama alilokuwa nalo Harmonize. Tuongelee hapo.
Sawa.
Hakuweza kufikia level ya pesa ambazo Harmonize anazo kwa sasa. Yeah, yani hakupata ile jina ya kusema kwamba avimbe, yani basi tu labda alikuwa na sababu zake za kutoka Wasafi.
Unajua kila kitu kina malengo yake. Sawa. Yule Mavoko yule. Sawa. Kipindi yuko WCB amefanya ngoma ngapi? Sawa, karibia tatu. Moja ya kimataifa na zingine za nyumbani, si ndio? Ndio hapo alikuwa ameanza kumjenga jenga kidogo yu aende kwenye misingi iliyo bora. Lakini akachemka, utovu wa nidhamu. Umeona?
Kwa hiyo mzee baba nao unasema kwamba Harmonize ipo siku atashuka kabisa, yani tumsahau kwenye game.
Yaani sister amini hivyo.
Iko siku. Iko siku.
Kwa sababu kitu ambacho unachopaswa wewe uelewe kwamba huwezi kutoka nyumbani pasipo ridhaa ya wazazi. Huwezi kufanikiwa.
Ndio hivyo.
Huwezi kufanikiwa. Hela isikufanye wewe usahau ulikotoka. Hela ni mgeni mama, anakuja na kuondoka. Walikuwepo watu wenye hela zao, vitu wameenda. Walikuwepo watu wajiita Mungu watu ili kumblandi msanii mpaka ajulikane. Leo tumeshuhudia watu wamekufa, wameandika komenti zao, hata kwenye muziki yao usipigwe, sababu alikuwa na blandi tu. Lakini huyu kaka hakufanya hivyo, kamlea kama mdogo wake, kama mwanae. Alikuwa ajulikane anaimba Malaika kule, sio anaimba Malaika, watu wanamfukuza, ambaye kabisa tunaona ni ndio kina Master J, sio na wenye muziki, lakini wakukiona kipaji, katoka baba akamchukua, njoo mwanangu, mimi nitakutrain, utakuwa msanii mkubwa. Na hilo tumeliona.
Vipi leo unaondoka pasipo idhini ya mzazi? Sio dhambi mtoto kutoka nyumbani. Unaondokaje? Hapo ndio kwenye shida. Naondokaje hapa nyumbani? Mimi baba yangu alinidhani kwa mtoto. Baba hawezi kufurahia mimi nikawa siku nikawa niko pale pale. Sio neno dada. Lazima nikue, nitambae. Kwanza nikae, nitambae, nisimame, nikimbie. Kisha pia nikaanze maisha yangu mwenyewe. Lakini nitatokaje hapo nyumbani? Kwa stay hii niliyotoka. Si tumshauri kama vijana wenzie, kama wapenzi wa mziki, tumewaona wengi wakiimba kama yeye. Sio dhambi mtoto kurudi nyumbani kuomba msamaha, sio shida, rudi tu nyumbani bana, kiongozi nisamee.
Sasa lakini kama ameamua amfuate mke wake kama mnavyosema, kuna mtu nimesikia anasema kwamba mke wake amemuinfluence. Sasa kama anaona yeye mke wake ana nguvu kuliko huyo aliyekuwa amemlea.
Unajua tunapoongelea swala la mwanamke, hamna mtu ambaye hajui kwamba mwanamke ana nguvu. Hata hii dunia leo tuko kwa sababu ya tulipofika hapa ni kwa sababu ya mwanamke. Sio, naelewa vizuri? Sawa, ni kidogo unaweza ukamsikiliza mwanamke pia unaangalia sehemu ulikotoka. Maana mziki ndio kila kitu kwake. Hata huyo mwanamke kamjua kwa sababu ya mziki. Asingekuwa Diamond kumlea na kumkuza hivyo, mwanamke asingemuona. Sio, naelewa vizuri dadangu? Kwa hiyo cha msingi kwanza aweke mwanamke huku, aweke kazi yake huku mkono wa kulia. Maana mziki ndio kazi yake. Huyu mama alionaye leo nikishuka kwenye mziki nikawa sina jina kama nilikuwa mwanzoni, atabaki na mimi? Inaonekana mwanamke hajampenda kwa sababu ya jinsi alivyo. Kafuata ule uwezo wake, kiimbaji chake kutokana na jinsi alivyolelewa huku, akawa mkubwa naye akataka umaarufu kabidi kupitia pale pale. Na nimshauri bwana kaka, mimi sijawahi kumuona Diamond. Yaani hivi face to face, bora hata nimekuona. Sijawahi, ila natamani sana kuja kumuona siku moja. Kama nikimuona nitampa mkono. Ana moyo wa kujitolea kufundisha watu. Ogopa sana kuona mtu ambaye anamlea mtu pasipo kubagua na kumpa haki sawa. Tumeshuhudia wengine alikuwa na kundi huku, sijui Mkubwa Fella akalea watu, hatima ya mwisho tunasikia wao wameenda hivi, wameenda hivi, wamewadhulumu, sijui wamemnunulia Noah, sijui nini, lakini huyu haki sawa akampa pale na katoka na ana mafanikio ametoka.
Aya, swali la mwisho.
Naam.
Inasemekana sababu nyingine ya Harmonize kutoka Wasafi ni kwamba analipwa sio sawa sawa na show anazofanya, kwamba analipwa kidogo, yani pesa anazozipata anaweza akalipwa robo yake, then inayobaki ndo anaichukua Diamond Platnumz. Ndo maana hivyo akaona ni hakuna maslahi sana, kwa hiyo yani akaamua atoke. Wewe unaona kaka, hii swali lina ukweli wote?
Haiwezekani kitu afanye mtu mwingine alafu wewe uchukue chote.
Basi ni bosi wa Wasafi.
Haiwezekani. Haiwezekani mtu afanye, yani kila kitu afanye yeye, alafu wewe uchukue kila kitu.
Sio kila kitu. Hujanielewa kakaangu. Yani let's say kwenye hii Wasafi Festival, yani Harmonize anapopanda pale stejini kuperform, wanakubaliana labda utachukua kiasi fulani, lakini show ikishafanyika analipwa tofauti na makubaliano yao.
Sasa yeye anapanda stejini tu peke yake, yani kila kitu amefanyiwa. Mavazi, kila kitu, usafiri, chakula, Kwa hiyo na posho anapewa vile vile. Kwa hiyo anatakiwa alizike na kile kitu ambacho anapewa. Sawa? Na maana hawezi kudhulumiwa.
Labda kingine dada tukazie sehemu moja kwamba tukisema kwamba analipwa kinyume na makubaliano ambapo umekubaliana kwamba tumekubaliana 200,000 baada ya show, hapo nikupe 50,000.
Hajadhulumiwa.
Sioni kama inaingia akilini, ikiwa na maana kubwa hii moja kwamba haiwezekani kwa mtu ambaye wewe umemtoa huku umnyonye kiasi hicho. Mbona kunyonya mwanzoni kipindi hauna jina na yeye ndio amekubrand na nia na mazumuni yake atoke ajulikane. Haiwezekani mimi nikwambie nikupe laki afu nikupe 50,000 baada ya show. Huyo Nasibu hayupo.
Basi sawa, kwa kumalizia, tunamalizia jamani. Wewe una maoni gani kwenye hili swala?
Mimi nilikwambia kuwa siko Wasafi wala Rock City, lakini nataka kukuambia kitu kimoja. Hii ni sanaa, na sanaa ili ikuwe lazima iwe na nini? Competition. Harmonize kama ameona kuwa amekuwa amefikia stage sasa hivi anaweza kujitegemea, Diamond amruhusu ili ile competition ifanyeje, iwepo na sanaa yetu ifanyeje, ikue, tuwe na Diamond, tuwe na Harmonize, tuwe na Alikiba ili tuone
Uwe. Ya, na pengine labda Harmonize ana wazo la kufungua na yeye kampuni yake kama alivyofanya Diamond, si ndio?
sasa mimi ninachoona labda mpaka atoke kwa kelele, kwa nini? Labda kuna sababu ambayo iko nyuma ya pazia, mimi na wewe hatuijui.
Sasa wakae tu kwa kuwa ni sanaa, wote tunataka tuijenge Tanzania, wakae waongee, waelewane, huyu afanye huku, huyu afanye huku, inapokuwa shida washirikishane, watatue, maana wametoka, yule ndo amemtoa sawa.
Konde boy na wizi,
Lakini kutoka mimi sioni sababu ya kukaa kuwa arudi arudi.
country wizi, Konde boy na wizi,
Yule sasa hivi yuko juu, ana uwezo wa kuendeleza sanaa ya Tanzania na competition ikawepo na tukaona mambo mazuri mbeleni.
country wizi.